Uchaguzi. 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 Baba Askofu, umezungumza vizuri. Umesema tujiandae kwa uchaguzi, tukatoe maoni yetu kwenye hili bunge, le bunge la Tulia Ackson, rais wa IPU, rais wa mabunge yote ya dunia. Tupeleke maoni yetu bungeni, kwenye lile bunge la wale mnaowaita COVID-19, COVID-19, wale ambao hakuna anayejua waliingizwa ingizwaje bungeni. Baba Askofu, sisemi tusipeleke, sisemi tusipeleke, tupeleke yoyote tunataka kuyasema kuhusiana na miswada hii ya uchaguzi, lakini tupeleke tukijua, tupeleke tukijua, tusipeleke kwa kufumba macho liwalo na liwe. Tupeleke tukijua. Sasa nitawaambieni yanayohusu hii miswada ya sheria za uchaguzi, lakini kabla sijasema ya hii miswada, nataka niwaambie kitu ambacho kitatokea. Nimesema Baba Askofu, nataka niwe Jeremia na niwe Cassandra. Haya maswala ya uchaguzi, kufanya marekebisho katika mfumo wetu wa uchaguzi, ni maswala ambayo tumeyapigia kelele tangu mwaka 95. Mwaka 95 ndio tulifanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Mimi nilikuwa mgombea mwaka 95. Nilikuwa na miaka 27. Kwa mtu akikwambia kwamba Lissu anaogopa uchaguzi, mwambie hivi, alikuwa mgombea mwaka 95 akiwa na miaka 27, ndio kwanza ametoka chuoni. Na nikagombea 2010, nikashinda 2015, nikashinda 2020, matokeo hayajatoka mpaka leo. Nyie mnafikiri nazungumza vitu vya uongo. Sheria ya uchaguzi hii wanayotaka kuibadilisha inasema hivi, Baba Askofu, baada ya uchaguzi mkuu tume itatangaza katika gazeti la serikali matokeo ya uchaguzi wa rais jimbo kwa jimbo, matokeo ya ubunge jimbo kwa jimbo, matokeo ya udiwani kata kwa kata, nchi nzima. Matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi mkuu yanatakiwa yatangazwe katika gazeti la serikali. Hilo ndio linakuwa hitimisho la uchaguzi mkuu. Ukitaka kujua Magufuli alipata kura ngapi jimbo la Segerea, utaikuta kwenye hilo tangazo la serikali. Alipata kura ngapi kwao Chato au kwetu Singida, utazikuta hizo kura kwenye hilo tangazo. Ukitaka kujua diwani wa kata ya Vingunguti alipata kura ngapi, utaikuta kwenye hilo tangazo. Au mbunge wa Segerea utakuta kwenye hilo tangazo. Sasa tarehe 5 ya Januari 2021 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa tangazo la matokeo ya uchaguzi mkuu. Kuna ya udiwani Katika kila kata ya nchi hii. Nani alipata nini? Ipo, imetangazwa. Nchi nzima. Kuna matokeo ya ubunge katika kila jimbo, kwa kila mgombea aliyeshiriki, jimbo kwa jimbo, nchi nzima. Kwa Zanzibar kuna matokeo ya udiwani, kuna matokeo ya wawakilishi, kuna matokeo ya rais, rais wa Zanzibar. Na yeyote aliyegombea urais Zanzibar, kura zake zipo. Kura pekee ambazo hazipo mpaka leo ni kura za uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Ukizitafuta hutazipata. Sasa nyie mnafikiri ilitokea nini? Kama hawajazitangaza unafikiri zipo? Unafikiri zipo? Walishinda? Walitangazwa tu. Walitangazwa washindi tu. Na katiba yetu inasema akitangazwa mshindi ndio hivyo. Huna pa kwenda. Sasa niache hiyo, nilitaka kuzungumza habari za mfumo wetu wa uchaguzi. Mfumo ambao unatufanya hatujui. Leo tunaingia mwaka wa 4 tangu uchaguzi mkuu. Zinatakiwa zitangazwe kwenye gazeti la serikali, hazijatangazwa. Na hiyo sheria inasema nyaraka zilizotumika kwenye uchaguzi mkuu baada ya miezi 6 zinachomwa moto, zinaharibiwa. Miezi 6 bado haijapita. Kwa tutakaa tuyajue. Tutakaa tuyajue. Watakuwa walichakachua, shindwa, wamechoma moto. Ndio mfumo wetu wa uchaguzi. Sasa baada ya vuta ni kuvute nyingi kubwa iliyofanya mwenyekiti wetu akashtakiwa kwa ugaidi, si mnakumbuka? Akakaa gerezani miezi 8, gaidi. Yaani hana tofauti na Hamas. Hamas wanasema magaidi. Ndio ilikuwa kesi ya mwenyekiti wetu, sio? Sasa alipoachiliwa tukaanza ile habari ya maridhiano, au sio? Maridhiano, mapendano, tupendane. Tumezungumza mwaka mzima, mwaka mzima. Tumepeleka mapendekezo ya namna ya kurekebisha mfumo wetu wa uchaguzi. Tumepeleka marekebisho ya namna ya kutengeneza sheria za uchaguzi zitakazohakikisha chaguzi zetu zinakuwa huru na za haki. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, tumewaandikia. Baba Askofu, tulishawapelekea maandishi na tutawapelekea tena kwa sababu umetushauri tuwapelekee. Baada ya mwaka mmoja wa kuzungumza mapatano, maridhiano, wamekuja wakasema hapana. Mapendekezo yetu ya namna ya kutengeneza mfumo wa uchaguzi wameyakataa yote. Yote. Na waliyakataa kwa maandishi. Kwa sababu tuliwaambia hii longolongo hii, kila siku tunakutana tunazungumza, tunataka maandishi. Sisi tumeandika mapendekezo yetu, tunataka muandike majibu yenu. Wakapiga piga chenga, finally tukawabana, ikabidi wajibu. Wakakataa kila kitu. Na ushahidi, kama maneno yangu hayatoshi, kama maneno yangu hayatoshi, Ushahidi kwamba wamekataa kila kitu ni muswada wa sheria ya uchaguzi ulioko bungeni sasa hivi. Kama unataka ushahidi kwamba CCM hawataki maridhiano, hawakuwahi kutaka maridhiano, walikuwa wanatuchota tu, walikuwa wanatutuliza tu. Muswada wa sheria ulioko bungeni. Kwenye ule muswada una vifungu zaidi ya 140. Kwa ni muswada mrefu kweli kweli. Unaunganisha sheria ya uchaguzi wa madiwani ya mwaka 79 na sheria ya uchaguzi wa wabunge na rais ya mwaka 85. Sheria zetu za uchaguzi ni hizo mbili. Kuna ya tatu ile inayoshughulikia mitaa na vijiji, ile iko chini ya TAMISEMI. Sheria ya uchaguzi wa madiwani ilitungwa wakati wa chama kimoja. Maudhui yake yalikuwa ya chama kimoja. Tunayo mpaka leo. Sheria yetu ya uchaguzi wa rais na wabunge ilitungwa mwaka 85 wakati wa chama kimoja. Ina maudhui ya chama kimoja, bado tunayo mpaka leo. Muswada huu unapendekeza kuziunganisha hizi sheria mbili iwe sheria moja. Itaitwa, ikipitishwa, itaitwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa ndugu zangu wa Vingunguti na ndugu zangu wa Tanzania, ukiachia hiyo kwamba hizi sheria mbili zinaunganishwa, kitu pekee kilichobadilishwa ni hiki. Kitu pekee kilichobadilishwa ni kimoja: utaratibu wa wabunge na madiwani kupita bila kupingwa. Narudia tena, kitu pekee kilichobadilika ni utaratibu unaohusu wabunge na madiwani kupita bila kupingwa. Pendekezo hilo la hilo swala, mapendekezo yake yanasema hivi: endapo kutakuwa na mgombea mmoja wa ubunge au udiwani, atapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwenye katiba yetu ya nchi na kwenye sheria yetu ya uchaguzi kama ilivyo sasa, mgombea urais akibaki peke yake anapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo mapendekezo ya muswada huu ni kufanya kuwe na usawa kati ya mgombea urais asiyepingwa na wagombea ubunge na udiwani wasiopingwa. Wote watapigiwa kura ya ndio au hapana. Sasa nataka muelewe yafuatayo kuhusiana na pendekezo hili. Mojawapo ya matatizo makubwa ya mfumo wetu wa uchaguzi ni kuengua wagombea. Tume na wasimamizi wake kuengua wagombea. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, uchafuzi mkuu, sisi Chadema tulikuwa na wagombea 244. Wagombea wetu 35 walienguliwa. Na vyama vingine nao wagombea wao walienguliwa wa ubunge. Kwenye udiwani wagombea wetu 1020 walienguliwa, na vyama vingine wagombea wao nao walienguliwa.
Kwa kwenye uchafuzi mkuu ule, CCM huwa hawaenguliwi. Kuengua CCM ni dhambi kwa Mungu. Kwa CCM walipitisha wabunge 28 bila kupigiwa kura na mtu yeyote, na madiwani 872 walipita bila kupingwa. Swali langu ni je, kwa mapendekezo haya wagombea wetu hawataenguliwa? Kumbuka mswada unasema hivi, akibaki mmoja apigiwe kura. Mswada hausemi wasienguliwe, unasema wakienguliwa akabaki mmoja apigiwe kura ya ndio au hapana. Akipigiwa kura ya ndio au hapana, zinaenda kuhesabiwa na nani, baba askofu? Hizo kura zinaenda kuhesabiwa na nani? Wewe bwana Shurubu, wakikataliwa watasema wamekataliwa, eh? Kwa kwenye tatizo ambalo mama mwenyewe aliahidi, na nitawakumbusheni mkumbuke, wakati anapokea ripoti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu uchaguzi mkuu uliopita, ilikuwa tarehe 21 Agosti 2021 kama sikosei, alisema hivi, tuliwanyoosha, tuliwafix kwa kuwaengua, lakini kwa sababu kumekuwa na kelele sana, itabidi tutengeneze utaratibu mpya wa kurekebisha hili. Alitoa ahadi, hajaitekeleza. Mswada huu unasema watatuengua, wakibaki peke yao tuwapigie kura ya ndio au hapana, halafu watu wao waamue watakavyotangaza matokeo. Kwa tatizo la msingi la sheria ya uchaguzi kwenye jambo hili pekee haijabadilishwa chochote cha maana, chochote cha maana. Tulipeleka mapendekezo, baba askofu, yaliyosema hivi kwenye swala la kuengua wagombea, wagombea waenguliwe endapo tu hawana sifa zilizoainishwa kwenye katiba. Matatizo sijui amepeleka picha ya miezi 4 badala ya miezi 3, sijui ameandika CDM badala ya kuandika Chadema, sijui muhuri haujakaa sawa, vile visingizio vyote vinavyotumika kutuengulia wagombea wetu, tulipendekeza hayo yawe ni matatizo yanayorekebishika. Kama mtu amekosea jina la chama, mshahara wake isiwe mauti ya milele kwenye kugombea. Mshahara wake iwe aambiwe karekebishe hili, tunakupa siku moja au siku mbili au siku tatu au muda wowote ule. Kama picha haiko sawasawa, akapiga nyingine aje agombee. Kama muhuri haujakaa sawa, akarekebisha, pigiwe muhuri ulio sawasawa. Yote tuliyopelekea wameikataa. Tangu mwaka 95 sisi wa vyama vya upinzani na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95 wa ndani na nje ya nchi wamesema tatizo kubwa la mfumo wetu wa uchaguzi ni tume kuwa ya CCM na watendaji wake wote kuwa wa CCM. Ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi tangu 95 wanasema hivi. Tume ya Warioba ilisema hivyo vile vile. Tulipeleka mapendekezo ya kubadilisha utaratibu wa tume na wasimamizi wa uchaguzi ili tuwe na tume huru ya uchaguzi. Wameyakataa yote. Na mswada huu unasema watakaosimamia uchaguzi Ni wale wale ambao wamesimamia chaguzi zetu miaka yote, wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa na watendaji wao wa chini, walioengua wagombea wetu 2019 kwenye vijiji na mitaa, walioengua wagombea wetu 2020 kwenye uchaguzi mkuu, ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwaka ujao wa vijiji na mitaa, na ndio watakaosimamia uchaguzi wa 2025 uchaguzi mkuu. Tujiandae kwa uchaguzi. Mnanielewa? Tujiandae kwa, lakini tusiende tumefumba macho kama wajinga. Tusiende tumefunga macho kama wajinga. Tusiseme liwalo na liwe. Kuna watu wameingia hofu. Kuna watu wameingia woga. Kiingia hofu imekula kwetu. Tukienda kichwa kichwa imekula kwetu. Na tukienda kichwa kichwa ikala kwetu, iwe mwiko kulalamika. Iwe mwiko. Kwa sababu tulikwenda tukijua, tulikwenda kichwa kichwa. Kwa tujiandae, tujiandae. Tukienda kichwa kichwa kama makondoo. Kondoo kazi yao kwenye dunia hii huwa ni mbili: kunyolewa sufi, binadamu avae nguo, au kuliwa nyama. Tukienda kama makondoo, tutanyolewa, tutaliwa nyama. Tupiganie mabadiliko ya mfumo wetu wa kisheria wa uchaguzi. Maeneo yote mabovu ambayo tumemwandikia Samia na CCM yake, ambao wameyasema watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95, yafanyiwe kazi sasa hivi. Yasipofanyiwa na Mungu atulaani, tutakuwa hatubebeki, tutakuwa hatuhitaji, hatustahili msaada wa mtu yeyote. Sijui kama mnanielewa. Nimesema, nasema ili msiniamini, ili mseme mi mbaya, lakini nitakuwa nimesema. Nyie wanachama, nyie na nyie viongozi, tusimamie msimamo tulioupeleka juu ya mabadiliko yanayotakiwa kufanyika kwenye sheria zetu za uchaguzi. Nikupeni mfano tu wa maeneo ambayo ni tunapigwa. Kwa wengi tunafikiria hivi, tunashindwa siku ya uchaguzi. Baba Askofu, huwa tunashindwa kabla hata uchaguzi haujatangazwa. Kabla hata uchaguzi haujatangazwa. Niwape mfano. Hii Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ndio una idadi kubwa ya Watanzania kuliko mkoa mwingine wowote. Ndio una idadi kubwa ya watu kuliko mkoa mwingine wa nchi hii. Na ndio mkoa wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa mwingine wowote wa nchi hii. Kwa takwimu za mwaka 2020 za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Dar es Salaam peke yake ilikuwa na wapiga kura 3,427,000 na ushe. 3,427,000 wapiga kura waliojiandikisha. Hizo ni takwimu za tume. Takwimu za tume zinasema hivi: Mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura walioandikishwa 930,000. Kwa Mtwara ilikuwa na, kama sikosei, robo ya wapiga kura wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na majimbo 10. Mkoa wa Mtwara ulikuwa na majimbo 10. Dar es Salaam ina wapiga kura 3,427,000, majimbo 10 ya uchaguzi. Mtwara wapiga kura 930,000, majimbo 10 ya uchaguzi, sawa na Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Jimbo moja la Dar es Salaam lina wastani wa wapiga kura 340,000. Jimbo moja la Mtwara lina wapiga kura 93,000. Kura ya watu wa Dar es Salaam kisheria na kwa mujibu wa taratibu za kidemokrasia, kura moja mtu mmoja, kura ya mtu mmoja ya mpiga kura mmoja inatakiwa iwe na uzito sawa sawa na kura ya mpiga kura mwingine. Lakini wapiga kura wa Dar es Salaam wanapiga kura ili uchague mbunge mmoja mnahitaji kuwa 340,000. Mtwara mnahitaji kuwa 93,000 tu mna mbunge. Maana yake ni nini? Ukishinda kura zote za Dar es Salaam zote, majimbo yote 10, una majimbo 10 tu. Una majimbo 10 tu. Ukishinda majimbo yote ya Mtwara bado una wabunge 10 wale wale. Katika utaratibu wa kidemokrasia, idadi ya wapiga kura katika kila jimbo inatakiwa ifanane. Wote kura yetu moja ifanane nchi nzima. Kwa sababu tume wanafanya madudu yao, kura ya Dar es Salaam inazaa wabunge wachache. Mwaka 2015 sisi wapinzani tulishinda hapa. Kama idadi ya majimbo ingekuwa inalingana kwa wapiga kura, tulipaswa tuwe na wabunge 15 wa Dar es Salaam. Sisi wapinzani, sisi walitakiwa wabunge 10. Lakini kwa sababu ya mgawanyo usiokuwa wa haki wa majimbo ya uchaguzi, kwa sababu ya kutokuangalia idadi sawa ya wapiga kura, tulipata wabunge 5, au nakosea? Na CCM walipata wabunge 5. Tulikuwa na 60% ya kura zote za Dar es Salaam. CCM ilikuwa na 40% ya kura zote za Dar es Salaam. Ilipata wabunge sawa na sisi. Sasa haya ya kutengeneza majimbo wanatupigia mezani kabla hatujaingia hata kwenye uchaguzi. Zanzibar, kwa takwimu za uchaguzi uliopita, Zanzibar ilikuwa na wapiga kura 566,000. Kumbuka ina milioni 3 laki 4 na ngapi na 27. Zanzibar 566,000 ina majimbo 50. Ina majimbo 50. Kwa hiyo ukipata kura 566,000 za Zanzibar una wabunge 60, 50. Ukipata kura milioni 3 laki 4 za Dar es Salaam una wabunge 10. Usawa uko wapi? Imeandikwa wapi kwenye katiba kwamba Zanzibar iwe na wabunge 50? Imeandikwa wapi kwenye sheria ya uchaguzi? Sasa kwenye utafiti ambao nilifanya mie, nimetumia miaka 3 na hangaika kuelewa hivi tunapigiwa wapi? Tunapigiwa wapi? Eneo la kwanza tunalopigiwa hapo kwenye kutengeneza majimbo. Na Kwenye kutengeneza majimbo katika kila uchaguzi mkuu, kwa sababu ya kutokuwa na majimbo yanayolingana, CCM wanapata kila uchaguzi mkuu wabunge 60. Kwa utafiti wangu, wabunge 60 ambao wanapatikana kabla hujapiga wewe kura, wanapatikana kwa sababu tu wamegawa majimbo. Kuna Dar es Salaam, idadi ya wapiga kura wa Dar es Salaam inafanana na idadi ya wapiga kura wa mikoa 6 ya Tanzania bara. Mikoa 6 idadi yake ya wapiga kura inafanana na idadi ya watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam wabunge 10, hiyo mikoa 6 wabunge 37. Kwa wakikuachia Dar es Salaam yote ukapata kura milioni 3,400,000, una wabunge 10. Wakikushinda kwenye hiyo mikoa 6, wakakushinda wakapata wabunge, wanapata wabunge 37. Sijui kama mnanielewa. Sasa hapo hatujazungumzia nini tume na watendaji wake. Hapo hatujazungumzia uteuzi wa wagombea na madudu yake. Hatujazungumza habari ya kampeni na mauchafu yanayofanyika kwenye kampeni. Hatujazungumza habari ya mawakala, utaratibu unaotufanya 2020 mawakala wetu zaidi ya 70,000 hawakuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kwa sababu sheria inasema ili wakala aingie kwenye kituo inabidi msimamizi wa uchaguzi apeleke barua kwa msimamizi wa kituo. Wakurugenzi hawa ma CCM watupu hawakupeleka barua za mawakala wetu nchi nzima. Mawakala wanaenda kwenye vituo wanaambia, mimi sina jina lako. Ukihojihoji unaletewa mapolisi. Mapolisi wakaondoa watu wetu. Mapolisi yakaja na mabegi ya kura feki. Mnanielewa? Hatujazungumza huo utaratibu unaohusu mawakala. Hatujazungumza utaratibu wa siku ya uchaguzi, ujumlishaji, upigaji, ujumlishaji na utangazaji wa matokeo. Mimi nimechaguliwa mara mbili. Kwa mtu akikwambia mimi sijui uchaguzi wa Tanzania, mwambie ondoka hapa. Yule bwana amegombea tangu akiwa mtoto wa miaka 27, ameshinda CCM mara mbili. Nimewashinda mara mbili Singida Mashariki. Mara zote huwa anatangazwa baada ya siku 3 au 4. Tukitishia kuchoma moto hilo jengo ndio. Mnanielewa? Usipofanya hivyo, usipokuwa na nguvu ya umma, hutangazwi ng'o. Ni mfumo gani ambao watu wanapigiwa kura halafu inabidi watumie nguvu ndio watangazwe? Mnanielewa? Sasa hatujazungumza hayo, na hatujazungumza haya ya kwamba rais akiiba kura halafu hata wasitangaze matokeo, yupo tu anapeta, anaitwa mtukufu rais, kwa sababu katiba na sheria zetu zinasema tume ikishatengeneza, ikishatangaza, ni Mungu amesema, ni Mungu amesema. Kwa utaratibu wetu wa uchaguzi una matatizo kila mahali, niwaambieni, una matatizo, hakuna mahali penye nafuu hata moja. Tulitakiwa na tunatakiwa tuseme tunahitaji mfumo wa uchaguzi ubadilishwe wote. Bila hivyo tutapata hayo mabadiliko kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Hatujachelewa. Inachukua miaka mingapi kupitisha sheria bungeni hapa? Hawa wabunge hawa wanapelekewa sheria leo, wanaipitisha leo.
Na rais anasaini kesho. Nasema uongo? Watatengeneza mswada, tutautengeneza pamoja, mswada wa sheria ya maana. Hiki walichokileta hiki tutaenda kuwaeleza, ndio hiki walichokileta. Watu wanasema we bwana, ukitaka mambo yako yaende jifanye mjinga. Yaani kujifanya mjinga ndio tunaambia tujifanye wajinga. Mimi sitaki kuwa mjinga. Siwezi nikajifanya mjinga. Kuwa mjinga ni kitu kibaya. Anataka tushtaki kwa ugaidi na atushtaki kwa ugaidi. Anataka tushtaki kwa uhaini na atushtaki kwa uhaini.